Kujua namna gani unafanya. Are we getting something? Tunapata kitu kizuri cha kutusaidia. Ndo hapo anasema kwamba jambo la kwanza ni kuwekeza ndani yako ili kujenga tabia ya kujifunza bila kukoma. Elimu ya fedha itakusaidia kujua njia sahihi za kutengeneza pesa zisizo na njia zisizo sahihi. Njia sahihi za kutengeneza pesa zimejikita katika misingi hii hapa: making money by using what you know and by applying what you know. Lakini pia inahusisha pia kuvutia watu, kwa sababu hivi vitu vina tabia ya kuvutia watu. Ukishajitosheleza kwenye upande wa maarifa pamoja na ujuzi, hawa rasilimali na watu vina tabia ya kufuata hivi vitu viwili. Pesa zitakuja, mali zitakuja, kila kitu kitakuja kwako. Lakini mara nyingi tukipata kitu ambacho hatuna maarifa nacho, tunakipoteza bila kujua kimeenda wapi. Ndio maana inasadikika kwamba wanaobeti, wanaofanya bahati nasibu, wakipata pesa huwa wanapoteza ule utajiri wao na pesa zao ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo wewe tunakujenga kwa maarifa haya ili utakapopata mafanikio ukipanda ukainuka juu, usishuke tena chini, kwa sababu mtakuwa mshajenga msingi wa kukusaidia kudumu katika kilele cha mafanikio. Hello? Are we following?
Yes.
Tunaelewana vizuri kabisa. So kama tuko tayari na tunaenda vizuri, tupeleke kidogo mko. Tunasema kwa nini tunatakiwa kujifunza elimu ya fedha? Anasema elimu ya fedha kwanza inatusaidia kujua kanuni, sheria, miongozo na falsafa zinazohusu pesa. Kujua kanuni, miongozo, sheria na falsafa, kwa sababu ulimwengu huu unaongozwa na kanuni. Ukiobei kanuni, haijalishi uko wapi, ni nani, ulizaliwa wapi, una nini, hauna nini, kanuni ina tabia ya kuwapa reward wale wanaoitendea haki. Kanuni ni kama sheria ambayo mtu yeyote anayeitii anapokea thawabu yake, na mtu anayeipuuzia sheria inampa adhabu. Halo, niwaulizeni swali. Umndani kwenye kampuni hii, sheria na kanuni za mafanikio zipo hazipo? Hizo ukizitii na kuzikubali na kuzitendea kazi, unapata haupati? Kwa hiyo kumbe wengi ambao hatujatoboa sio kwamba mifumo imetukataa, ila sisi ndo hatujafiti kwenye mifumo hiyo. Maanake kuna vitu hatujafanya vinavyotutaka tufanye, ndio maana hatujapata matokeo tuliyotakiwa kuyapata. Hello. Lakini pia elimu ya fedha inakusaidia kujua namna ya kupata, kulinda, kutunza, kuongeza na kuzidisha pesa kwa usahihi. Sikiliza hapa kwa makini, iko hivi. Wewe hapo ngazi uliopo sijajua ni ngapi. Tukikuchukua tukakuweka kwenye ile renki ya juu, ile ya juu kabisa, ile renki ya mwisho, nikuulize, pressure ya renki ya juu unaweza ukaihandle? Pressure yake unaweza ukaihandle? Achana na kuhandle basi. Tukakuchukua wewe kwamba si kuna performance ya kila mwezi, tukikuchukua tukakuweka kwenye hiyo renki ya juu, unaweza ukaperform according to vigezo vya kule juu ndani ya huo mwezi? Leo tukikuchukua, si kila level ina status yake na vigezo vyake. Kwenye hivyo vigezo vya renki ya mwisho hiyo ambayo pengine haujaifikia, unadhani tukikuchukua tukakuplace pale, performance yako itaresemble mahitaji ya ile level? Inahitaji mchakato, inahitaji hatua, inahitaji pia kuwekeza ndani yako ili usitetemeke. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakipata nafasi fulani anatetemeka. Kwa mfano, samahani nitumie mfano wa rais wetu. Alisema kwenye speech zake, anasema alikuwa anaogopa kipindi anatakiwa kuapishwa, alikuwa anasema nitaweza, si ndio? Lakini kwa sababu ni mifumo, aliingia kwenye mfumo wa kafiti, ndo sasa hivi anaendelea kuongoza. Ila anasema mwanzoni alikuwa anaogopa kwamba itakuwaje, si ndio? Lakini kwa sababu tayari mifumo na miongozo na kanuni alikuwa anazijua, ilikuwa ni kazi yake kubwa ni kuingia kufiti kwenye mfumo ili aweze kuendana na nini? Na mfumo. Sasa wewe ili kuingia kwenye mfumo ni kuujua mfumo na kujifunza kuishi mfumo. Kuujua mfumo ndo hapa knowledge. Kuingia kufiti kwenye mfumo ndo kuapply nini? Zile knowledge. Na hapo ndo utavutia watu. Utajikuta ukiwa mtu wa hadhi ya milioni kadhaa, watu wa level ya milioni wanaanza kuvuta kwako, wanaanza kujivutia kwako, wanaanza kukufuata na kuja, kwa sababu we are the product of what is within us. Sisi ni matokeo ya kile kilicho ndani yetu.
Hello? Kuna mtu tunamsaidia? Unajisikia kujengwa? Unajisikia kusaidika? Kwa sababu knowledge kama hizi ndizo ambazo hatukufundishwa shuleni, na bahati nzuri ndizo zinazoleta maokoto mtaani. Na kama tusipojifunza na kuamua kuziishi hatutatoboa. Ndo hapa nasema hivi, elimu ya fedha itakusaidia wewe kujua kurekebisha, kujua namna ya kurekebisha nini makosa ambayo umekuwa ukiyarudia rudia kifedha. Moja ya makosa ambayo tumekuwa tukiyarudia rudia kifedha ni kufanya biashara kwa mazoea. Moja ya kosa lingine ambayo tumekuwa tukiyarudia kwenye eneo la uchumi ni kuridhika na kipato tunachokipata. Wengine tukipata chakula asubuhi, mchana na jioni, tunaona tumeshawini maisha. Kama unalala pazuri, una uwezo wa kulipia gharama za kodi na umeme na maji, unaona kabisa ushawini. Lakini nakwambia hivi, life is more than eating and dressing. Maisha ni zaidi ya kula na kunywa. Haukuja duniani ili uvae na kupendeza, no. Mwambie jirani yako, haukuja duniani kula. Ulikuja kufanya mambo makubwa. Ndio maana tunasema you great, discover the greatness within you. Mimi kwa ku appreciate huu moto, nataka niseme tu kwamba we are here to discover the greatness within us. Tuko hapa kugundua ukuu ulio ndani yetu. Hebu mwambie jirani yako kuna ukuu ndani yako. Hakikisha unauonesha kwa kutumia maarifa ya leo. Yaani maarifa haya lengo kuu ni kukupeleka wewe kwenye ukuu wako, usibaki hapo hapo ulipo. You are not the right place to be and to live forever. Yaani hauko sehemu unayotakiwa kuwepo na kudumu hapo milele na milele. Ingekuwa hivyo hakutakiwa kuishi. Duniani tumekuja kuendelea. Maana yake kama bado uko hai, kuna vitu unatakiwa kufanya vikubwa kuliko ulivyokwisha kufanya. Na ulichokwisha kufanya hakina manufaa tena. Sijui niwatolee mfano wanaume. Niwatolee mfano wanaume. Umu wako wachache. Wanaume hey. Inasemekana hivi, mwanaume asiye na malengo na mwanamke anamtafuta, anamtafuta, akimpata, akipata anachokitaka anasonga, hakihitaji tena, si ndio? Kwa sababu hicho kwa anakitafuta ameshaki. Nikuulize wewe, kwa nini unahangaika na kile ambacho tayari sio shida kwako tena? Unaridhika na kile ambacho, yani wewe unapata labda kwa mwezi labda 500,000, alafu unaona hiyo 500,000 ni sawa, yani unaona sio sawa. Wewe ni zaidi ya hiyo 500,000, wewe ni zaidi ya hiyo 1,000,000, wewe ni zaidi ya hiyo 200,000 au 3,000,000, milioni. You are better and bigger and powerful than what you have. Wewe ni mkubwa kuliko hicho ulicho nacho. Hicho ulicho nacho yani ni sehemu ndogo sana ya uwezo wako. Ndio maana tunasema we have to discover the greatness that is hidden within us. Tunatakiwa tugundue kutengeneza na kuleta ukuu mkuu ulio ndani yetu kuliko vile tulivyo. Sisi ni zaidi ya kile tunachokiona. Hatutaki kutafsiriwa maisha na kile ambacho kiko kwenye maisha yetu. Sisi ni zaidi ya hivi tulivyo. Ndio maana haya maarifa yanalenga kukupa hasira ya kutaka kufanya vikubwa zaidi ya hivyo ambavyo umeshafanya. Haijalishi umri wako ni mkubwa, ni mdogo, ni uko chini, bado wewe una nafasi ya kufanya mambo makubwa zaidi, na dunia hii inasubiria kushangilia ukuu wako. Yes. Karibu. Ujuzi. People. Ya tatu hapa ni watu. Yaani maana ukiwa na maarifa, people, watu. Yaani ukiwa na maarifa na ujuzi unavutia watu. Ukishavutia watu, watu ndio wenye vitu. Maana utajikuta unakuwa na access ya kuvutia mali, fedha, kwa sababu hapa ndo tunapata wateja, hapa tunapata connection, hapa tunapata watu wa kutuonesha njia. Tunapata kila kitu kutoka hapa, kwa sababu people are the greatest asset that God has given us. Twende. Twende. Hapa watu. Yes. Hapo ndo tunakuja resources, mali. Hapa kwenye resources ndo tunapata pesa. Hapa ndo tunapata utajiri. Hapa ndo tunapata mafanikio yote yani. Hapa ndo mafanikio yote. Sasa huku hivi vitu vyote ukishakuwa navyo vinakutengenezea kitu kinaitwa reputation. Reputation ni namna watu wanavyokuchukulia, hisia wanazozipata watu wakisikia jina lako.
Maarifa, ujuzi. Unawekeza kwa watu, si ndio?
Then ndio tunapata resources na mali.
Yes.
Then baada ya hizo resources na mali sasa hiyo ya mwisho.
Brand ambayo ni reputation.
Brand.
Reputation ni emotions that people get when they hear about your name.
Ah, okay. Ushajenga brand.
Yes. Yaani ndio ile kwamba mwisho wa siku sisi hapa, sisi wote ni mfano wa Mungu. Mungu anapenda heshima, uongo? Hata wewe unapenda kuheshimiwa, si ndio? Ndio maana tumeandika kitabu kinaitwa Nguvu ya Pesa. Kinakwambia tafuta pesa uheshimike. Pesa inaleta heshima. Maana yake pesa ukiwa nayo inabadilisha. Hii hapa unaweza ukaiwekea mabano ukasema hii ndio status. Status. Your status is measured due to these three, I mean four important pillars. Maarifa, ujuzi. Na hapa tunazungumzia hiki kitu ukishakipata kisirudi nyuma kwa sababu tayari.